Ziara ya waziri mkuu imeanzia kwenye jengo la wageni Source du Nil katika kushuhudia inavyoendeshwa shughuli ya upimaji wa virusi vya korona kwa hiari na jinsi watu waitikia shughuli hiyo. Kwenye hoteli hiyo watu hupokelewa kwa njia tatu, ambapo kuna kwanza kituo cha upimaji hiari wa korona, kituo cha kuweka watu kitengoni, pia hifadhi ya wale tayari kuathiriwa na virusi vya korona. Waziri mkuu anashukuru inavyoendeshwa kazi sehemu hiyo na raia anavyoitikia wito uliotolewa na serikali kwa kujipimisha.
Tulifurahi kuona kwamba kwa kweli wakaji wa jiji la Bujumbura wamesikia na kuitikia wito huo. Walikuwa wengi kwenye uwanja wa kujipimisha wa Source du Nil, na tuliwashauri vile walivyochukua hatua hiyo ya kufika nafasi na kujipimisha waweze kuwasensitize hata wenzao, jamaa lao na wengineo, na wao wachukue hatua hiyo waweze kufika wajipimishe. Ni heri na ni vizuri kujua hali ya afya yako na kujua kwamba kweli uko safe kulingana na COVID-19, na kusensitize pia kuambia watu wengine wachukue wazingatie kanuni zilizochukuliwa na Wizara ya Afya na serikali ya Burundi kuhusu kukinga na kujilinda COVID-19 ili tuweze kwa kuungana kwa pamoja kupambana nayo na kuimaliza hapa nchini mwetu. Tuliweza kuonesha kwamba tuko tayari na tuna uwezo wa kujilinda na kupambana na janga hili, na iliwezekana na ilionekana.
Baada ya hapo, waziri mkuu amezuru kituo INSP ambapo kumetengwa sehemu pa kupima virusi vya korona kwa wanaokuwa wakihitaji vyeti vya usafiri wa nje ya nchi vinavyobaini wapo mtu ameathirika au la. Na hapo waziri mkuu amekuta shughuli zinaendeshwa vizuri, akawapongeza madaktari na wasaidizi wao katika idara hiyo kwa jitihada wanaziweka katika kuzuia virusi visisambae nchini.
Tumefurahia kuona kwamba ni eneo, ni sinta ambayo kabisa inafanya kazi ya kitaalamu, wanafanya kazi yao professionally na wana vifaa vya kisasa ambavyo vinatumika kulingana na dalili na international standards, vinaweza kutoa jibu ambazo haziwezi kutatanisha, na hata nje huwa wanaamini vipimo vimefanyika hapa nchini mwetu. Tunawapongeza na tunahakikisha kwamba serikali ya Burundi tunayoiongoza haitobudi kamwe kuwasaidia na kuwaunga mkono kwa hali na mali. Kila ambacho chote kitakachohitajika tutafanya chini na juu, nguvu zote, ili tuweze kuwaunga mkono, kwa sababu ni watu ambao wamejitolea, wanatumika kwa roho moja. Hawa madaktari na wasaidizi wao tunawapongeza na tunawaunga mkono kabisa, na tutatenda ambacho chochote kinachohitajika ili kazi hii iendelee.
Watu wote wameitiwa kufuata maagizo ya serikali kupitia Wizara ya Afya, hususan abiria kuvaa barakoa na pale mtu anahitaji kwenda eneo la watu wengi.
Kwa ukweli tunapata fursa hii, tunachukua fursa hii ili tuwasisitize na kuwaomba, tukisisitiza kabisa wajifikiri, wajitafakari, wabadili mwenendo, waweze kujua kwamba kujilinda na kulinda wengine ni jambo la muhimu na ndio wokovu ambayo tunaweza kuwa nao. Wakati wowote mtu atakaye pendelea kwenda kwenye uwanja ambapo kuna watu wengi, azingatie mambo ya kujilinda na kujikinga. Chukua barakoa lako, kalivae, fanya timiza na mambo mengine ya usafi, alafu uweze kwenda kwenye kuna watu wenzio ili ujilinde na uwalinde wenyewe. Unataka kuchukua motorcycle, unataka kuchukua tukutuku, sijui basi na vinginevyo, jilinde, vaa maske, vaa barakoa, uende nafasi kwenye kuna watu wengine. Ukimaliza unafika nafasi ya peke yako, relax, vua maske yako urelax. Lakini ule muda mfupi ambayo Utakuomba uvae barakoa kwa kusafiri kutoka sijui Cibitoke kuelekea katikati jiji la Bujumbura ni dakika 15 au 20, utaokoa maisha yako. Utaokoa zile siku nyingi, jumaa nyingi, miezi mingi unaweza lazwa hospitalini. Watu sasa wajue hilo, wasichezee kwa sababu ni janga ambalo linaleta madhara na pia na kifo.
Shughuli ya upimaji hiari kwa virusi vya korona ni katika kuimarisha mpango wa kiserikali Ndakira Sinandura Kandi Sinandukiza ulioidhinishwa na Rais wa Jamhuri. Zoezi lililoanzishwa Jumatatu na litaendelea hadi siku 30. Jijini Bujumbura kuliweka vituo vya kupima vya Hotel Source du Nil, ETS Kamenge na Paroisse Kanyosha.